Na swadakta mtazamaji wa KU 24/7 News popote wakati wingi wa matumaini nao kuwa ushwari popote ulipo. Karibu kwenye Viwanjani KU 24/7. Bila shaka napenyeza jicho, mengi yanajiri. Haraka upesi ni mwalike hewani mwandalizi mkuu wa michuano hii, labda atufahamishe anaitwa nani na cheo kipi anashikilia katika michuano hii.
Asante sana KU 24/7 News. Mimi kwa majina naitwa Eugene Khwale Okelo. Mimi ni mwanafunzi wa hapa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Nafanya uhandisi mwaka wangu wa pili and also I'm part of the student leadership where I serve as the male delegate in the School of Engineering and also I can say the organizer of the KU Soccer Championship 2023.
Kabla tujitose katika maswali makuu, labda taaluma ya uhandisi na kandanda inakupelekaje hadi kufikia sasa?
Mwanzo wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru wanafunzi wa uhandisi kwa sababu mwaka uliopita walishinda ile the annual presidential tournament cup. So sasa hiyo inanimotivate sana, inanipatia motisha. Na uhandisi na michezo is all about balancing. It's all about balancing. You try to balance your studies and your academics. At least in your free time you get to interact with people in the pitch. Yeah.
Labda kwa faida ya mtazamaji wetu, mweleze tu kwa kina tu kifupi, michuano hii ni gani, mmeandaa kwa lengo lipi?
Hii ni michuano ya wanafunzi wa chuo hiki peke yake. Tulikusanya teams 10 ambayo ni shule sita na vikundi vinne. Kati ya hizo teams 10 is in form of a league, of a premier league, whereby each team play with each other once. Right? It's a one round game. Timu zote 10 zinacheza na zile timu zingine tisa. So baada ya muhula huu, at the end of the semester we'll award the top winner. The top three will be awarded and maybe also the top scorer. Yeah. So they play the each at least one match every weekend or a weekday. But as long as at the end of the semester they played all their league matches and we run.
Asante. Na hadi kufikia sasa michuano hii imefika lengo lipi ama kitengo kipi?
Kufikia sasa michuano hii ilianza weekend iliyopita. Mechi nne zimechezwa. Mechi ya pili ilikuwa interrupted kwa sababu walianza kuchelewa na kuna timu ambayo ilifaa icheze baada ya sisi, so ilikuwa interrupted, lakini mechi nne zimechezwa. Lakini wiki inayokuja mechi mingi zitazidi kuchezwa kwa sababu kila timu imeshajipanga ile siku na masaa ya kucheza. Yeah.
Labda nini wale timu ambayo itakuwa inaibukia na ushindi, labda ni mazuri yapi ambao mmewaandalia kama waandalizi wa michuano hizi?
Itakuwa vibaya sana tukiambia watu wacheze alafu tuache kuwapatia zawadi. So tulijikaza kwa sababu hatuna budget ama hatuna mgao wa fedha wa kusaidia spoti at my capacity. Lakini tulisema kuwa kila timu ikijisajili na shilingi 300 at least isaidie kupeana yule mshindi. So shilingi 300 kwa teams 10 ile ni shilingi 3,000 ambayo 2,000 itaendea yule ambaye atakuwa wa pili, 1,000 yule ambaye atakuwa wa tatu, na kama mwandalizi nikaona ni bora yule wa kwanza apate shilingi 4,000 na mfungaji bora tumpe shilingi 1,000. So hizo ndo zawadi ambazo tumetenga kwa sasa. Yeah.
Bila shaka ni hela ndefu, si pesa kidogo. Na hadi kufikia sasa changamoto kuu ambayo inazidi kukumba michuano hii ni ipi?
Naweza sema tuko na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya uwanja. Uwanja zinatumika sana na unapata unafika uwanja kuna timu zingine zinafaa zicheze, so mnaanza kuzozana kuzozana, lakini natumai kule mbele tutapata suluhisho. Changamoto ya pili ni changamoto ya kifedha, kwa sababu tusema kuwa hatuna mdhamini, na ningependa labda ni warai wale wote ambao wanataka kujiunga nasi kwa minajili ya kufanya hii tournament iwe ya kufana. Tunawaita wote wakaweze kuleta mikono zao pamoja at least to boost this tournament. Yeah.
Labda chako kifupi kwa mashabiki ambao wanafuatilia mchuano huu, utakuwa unawaambia nini adhuhuri ya leo?
Mashabiki wote ambao wanafuatilia michuano hii ningependa kuwaambia kuwa wajitokeze kwa sababu timu ikicheza huwa tunawaambia mapema kuwa mtacheza siku fulani, wakati fulani, katika uwanja fulani. So unapata ukisikia timu yako inacheza, unakuja unafika uwanjani, unaishabikia kwa sababu mkipata ushindi ni nyinyi mnasherehekea na nyinyi mtafurahia yale mavuno ya ushindi wenu.
Bila shaka. Na kabla nikunje virago, labda nacheki tu umevalia jezi ya Arsenali. Arsenali mnasema aje? Mtuambie kitu. Jana kuliendaje?
Sisi kama Arsenali hatuogopi, hatutishwi, hatubabaishwi. Na nina imani kuwa tutaamka pale ambapo tulikosea, tuliteleza tu lakini hatukuanguka. Hata kama tulichapwa jana na Everton, watu wanasema kuwa timu ambayo ilipigwa na Kariobangi imewachapa. Lakini mimi nina imani kuwa tutaamka katika mechi ijayo na tutavuna ushindi. Na wale ambao wanasema kuwa Arsenali imewekea timu fulani hiyo nafasi, nataka niwaambie poleni. Poleni, sisi ndio tutakuwa washindi.
Kwa hivyo mko na matumaini sufufu kuwa mtakuwa mnainua kikombe mwishoni wa msimu?
Ya, nina imani kuwa tutakuwa washindi.
Na Bwana Eugene, nikushukuru sana kwa kuitikia mwito wetu wa kukubali majadiliano haya. Bila shaka nikutakie siku ambayo imejaa neema.